Tatizo kubwa sasa hivi limeanza kuwa ni kuwa wa kweli. Hii ni tatizo kubwa sana katika jamii yetu. Yaani kwamba ukweli unapokuwa ni tatizo, maana yake jamii nzima ina matatizo. Sasa nataka nifanye narrative kidogo. Nini maana ya chama cha upinzani? Lengo la kwanza la chama cha upinzani sio kushika tu madaraka. Lengo la kwanza la chama cha upinzani ni kufanya mindset transformation. Leo tunateseka na CCM. Tunateseka na CCM kwa sababu mindset zao ni negative. Hawana empathy, hawana sympathy, hawajali generation. CCM kila baada ya uchaguzi ukiisha wanaanza kujali uchaguzi unaokuja. Sasa hivi wanaofanya ndani ya Chama cha Mapinduzi hawaangalii uchaguzi wa 2025. Timu zote zinazopangwa zinaanza kuangalia uchaguzi wa mwaka 2030. Sasa chama cha upinzani kikianza kutazama na chenyewe nchi hivi kwamba kila baada ya upinzani, kila baada ya uchaguzi kinaangalia uchaguzi unaokuja na sio future generation ya miaka 300. Maana yake chama cha upinzani pia kinakuwa kimepotea. Sababu commitment ya chama cha upinzani ya kwanza ni lazima iwe na msingi wa kufanya mindset transformation. Na kuhakikisha kwamba misingi ya chama ya kupata viongozi wake, transparency yake na credibility yake inakuwa ni hali ya juu. Sijawa kule wapi kwenye Ubungo kule ambako vijana wanafanya uchaguzi, lakini naona kwenye social media those are kids, wale ni watoto ambao wale ni leadership ya kesho ya chama chetu, na wale sisi tumewamentor sisi kuingia katika siasa, wengi tumewamentor. Sasa unajiuliza kama wale watoto, nimesikia clip nyingine nimeona inazunguka, wanasema kula pesa tumechukua na kuchinja tumechinja. Maana wana confess kwamba katika uchaguzi ule kumekuwa na practice ya corruption. Sasa wale ni watoto. Bavicha ni vijana wanaokuwa transformed kuja kuwa viongozi wa baadaye. Wakina Pambano leo wanagombania ujumbe wa kamati kuu, wamekuwa wametoka kwenye Bavicha. Sisi wote tulikuwa Bavicha. Ukisha spoil ile generation au spoil chama, una spoil nchi. Yaani ukisha spoil generation ya vijana au spoil Chadema. Kwa hata nyie waandishi wa habari mnapofanya kazi zenu, mjue kabisa kwamba vyama vya siasa vinatengeneza culture za nchi. Kwa sababu siasa ndio inafanya kelele za kila siku za nchi, na kelele za kila siku za nchi zinatengeneza culture ya nchi, tradition ya nchi. Sasa culture ya nchi, CHADEMA wakikosea kutengeneza culture bora, CCM wameshakosea kutengeneza culture bora, ni kimsingi ni kwamba hata nchi ikibadilisha utawala wa kisiasa, kikaingia chama kingine cha upinzani, hawa watu attitude zao kama hazina msingi wa kukataa ubaya, hawana upendo, hawafikirii kuhusu generation ya 50 ya miaka 500 inayokuja, hicho chama hakiwezi kubadilisha nchi, hata kama iko chama kitakuwa ni chama cha siasa. Kwa msingi wa kwanza kabisa wa opposition ni mindset transformation, ya kwamba ni bora kuchelewa kuchukua mamlaka, lakini ukajenga watu wenye culture na ubora wa hali ya juu sana. Sasa mwenyekiti amejenga chama kwa muda mrefu sana, amekuwa kwenye chama miaka 30 mwenyekiti Mbowe, lakini amekuwa kiongozi wa chama kwa miaka 21. Mimi leo hapa, mimi mwenyekiti ni ndugu yangu, kaka yangu, tunatoka wote Machame leo, lakini mimi leo hapa nimekuja kutangaza kwamba katika uchaguzi huu unaofanyika kesho kutwa nafanya jambo gumu sana. Nafahamu culture inayotoka. Mimi ni Mchaga, mimi ni Machame, mwenyekiti ni Mchaga, ni Machame. Familia zetu zinafahamiana, tunajuana, sio adui yangu, sio adui yangu kabisa. Lakini leo nimekuja kumuomba apumzike, amwachie Lissu afanye kazi ya uwenyekiti. Apumzike. Apumzike. Na tunavyosema mwenyekiti apumzike, hatusemi kwamba hana nguvu. Kwenye struggle hii ya harakati unaweza ukafika kwenye saturation point bila wewe kujua umefika kwenye saturation point. Lakini kuna wakati internal battles zikiwa kubwa, clashes zikiwa kubwa kama ambavyo iko sasa. Mimi I saw it ni kaskazini. Niliona clashes, niliona internal battles. I mean, sikuona, niliona clashes na internal battles na nikamwambia mwenyewe mwenyekiti, na nikamwambia katibu wa kanda, nikasema kuna vitu sivielewi, hata kama ni external, lakini clashes iliyoko ndani ni clashes ambayo mimi nikichagua kuwa mgombea itabidi nishinde kwa kufungia watu kwenye magodauni.
Na principal siwezi kushinda kufungia watu kwenye magodauni. Nitawatumaje kazi watu kwenda kwenye reform za nchi, watu ambao mimi nitakuwa nimewafungia kwenye magodauni? Nikatangaza sitagombania wenyekiti wa kanda. That was April mwaka jana. Ukaja ushawishi, nikasema sigombei. Baada ya uongozi wa majimbo na wilaya, nimeona chaguzi zote zile, nimeziona, nikaona practice za zile chaguzi zilivyokuwa. Nilimuuliza katibu wangu wa kanda, unataka nikawe mwenyekiti wa kanda nikaongoze nini? Nikamtume nani kazi? Kwa sababu issue sio tu kwa kiongozi. Sasa mimi nimekuja hapa kumshauri mheshimiwa mwenyekiti ya kwamba anaweza akawa amefika kwenye saturation point bila ya kujua. Hizi clashes za ndani peke yake, angalia majibizano kwenye social media. Nafahamu katiba inamruhusu kuendelea na kile kifungu kiliondolewa huko nyuma kwa sababu kulikuwa kuna uhaba wa human resources. Lakini kwa sasa, kwa sababu kuna watu wamepatikana na hata watu wanataka nafasi yake, na huwezi kumtilia mashaka Lissu kuwa makamu, kuwa mwenyekiti wa chama taifa. Kama amekuwa makamu mwenyekiti, amekuwa mnazimu wa bunge, amekuwa na mwanasheria wa chama, huyo successor wa mwenyekiti ambaye anaweza akawa bora kuliko Lissu sasa kwa ni nani? Yaani kama makamu wako mwenyekiti uweze kumtrust kumwachia chama, ni nani unaweza kumtrust kumwachia chama? Sasa nimeona hoja nyingi huko kwenye mitandao. Wanasema Lissu hana pesa. Lissu hana pesa, kwa hiyo sio tajiri, kwa hiyo Lissu hawezi kuendesha chama. Actually, kama kuna kitu ambacho wajumbe wanatakiwa wakufikirie na wakafanya maamuzi ya kumchagua Lissu, ni Lissu kutokuwa na pesa. Ili wajumbe wajue chama chao hakipaswi kujengwa na pesa ya mtu mmoja. Chama chao kinapaswa kujengwa na mobilization ya fund kutoka kwa wanachama. Ikifika mahali kwamba kama mtu ana pesa hawezi kuwa kiongozi wa chama hiki, hiyo ni hatari. Magufuli alikuwa na hela kama Rostam ama kama Bakhresa, hata kuwa bilionea. Sema huyu hana pesa, lakini msingi ni kwamba hata huyu anayetajwa ana pesa, ana pesa za kuendesha chama, ama kwamba na yeye anatafuta kwa marafiki zake na ndugu na jamaa na marafiki. Sasa kama yeye anatafuta kwa ndugu jamaa na marafiki, tutamsaidia Lissu vile vile kutafuta fedha kwa ndugu jamaa na marafiki, chama kiendeshwe. Lakini utaratibu huo ubaya wake ni nini? Ubaya wake ni nini utaratibu huo? Marekani, Donald Trump ni bilionea. Bilionea. Alipokuwa anataka kugombania urais alianzisha crowd fundraising. Si mliona wote ni watu wakawa wanachanga. Chama cha siasa ukiwa na wanachama milioni 1 kwenye database yako, wakakupa shilingi 1000 moja kila mwezi, wanakuwa wanakupa shilingi bilioni 1 kila mwezi. Yaani ukiona tuna wanachama nafasi zaidi ya milioni 5, alafu tunashindwa kucollect bilioni 30 kwa mwaka, tatizo sio wanachama, tatizo hatujajenga culture ya kufanya fundraising kutoka kwa wanachama wetu. Unahitaji shilingi 1000 moja kwa wanachama milioni 5 upate bilioni 5 kila mwezi na bilioni 60 kila mwaka. Ukipata bilioni 60 ama bilioni 30 kila mwaka kutoka kwa crowds, na inawezekana. Watu walienda jela hapa nchi, viongozi wa chama hapa walienda jela, watu walichanga milioni 400 ndani ya wiki moja, wiki mbili, watu wakalipa faini. Maana yake ni kwamba unaweza ukafanya crowd fundraising. Inachotakiwa kufanya ni department serious ya finance, ambayo kazi yake sio kugawa pesa tu kwa wajumbe. Kazi yake ni pamoja na kufikiria namna ya kutafuta pesa. Mimi nimefikiria kwa mfano, na inapokuja mambo ya finance hautumii tu makada, una anti brain. Unachukua watu wenye uwezo, unawaambia sikiliza, kaeni hapa, mkiweza kuleta mkakati wa Chadema ku raise bilioni 30 kila mwaka kupitia crowd yake na wanachama wake na waumini wake na wafuasi wake, mtachukua 20% ya hiyo cash. Ukisema hivyo leo, Majid wa CRDB anaweza akaacha kazi CRDB akasema nipeni hiyo kazi. Kwa sababu Chadema wana watu wa ku raise fund. Na ukiweza kuendesha chama kupitia michango ya wanachama, huwezi kucompromise credibility yako, huwezi kucompromise integrity yako. Lakini hizi pesa ambazo zinakuja, Unasikia fulani amesaidia, ametoa, lakini wanachama wengine wote, your purpose ya bunge ni nini? Mimi nimepata purpose ya bunge ni nini? Mimi nimepata shida nikiwa bungeni kuliko nikiwa nje ya bunge. Nimeumizwa nikiwa mbunge kuliko nikiwa nje ya bunge. Sasa unaposema kwamba huyu mtu hana pesa na hatumuungi mkono, hawezi kusaidia chama, maana yake unasema hivi, masikini yoyote nchi ama mtu yoyote nchi anayetoka katika mazingira ya kawaida hafai kuwa kiongozi. Haiwezekani. Actually ni mentality mbovu kabisa kujenga katika society yetu. Everything is possible. Huyu mtu mwenye wanachama wote hao, mwenyekiti mwenye wanachama, database ya watu zaidi ya milioni 2, milioni 3 kwenye system, akiconvince database ile ikatoa shilingi 1000 moja kila mwezi, watu milioni 3 ni bilioni 3 kila mwezi, ni bilioni 36 kila mwaka. Utapeleka pesa mpaka kitongojini. Hakuna jimbo litakosa gari ya kazi, hakuna kata itakosa pikipiki ya kazi, hakuna. Kwa hatuwezi kutarajia kwamba hauwezi, hiyo sio pointi kwamba huyu asipewe kwa sababu hana fedha. Lakini nimesikia watu wanasema huyu ni mropokaji. Lissu anaropoka nini? Anaropoka kuhusu DP, anaropoka kuhusu DP World. Lissu anaropoka kuhusu masuala ya uchaguzi yalivyoendeshwa kiuni wa kina Mchengerwa. Anaropoka kuhusu rushwa. Ndio watu wanakuja wanasema tatizo la Lissu na Heche ni wakweli mno. Yaani kuwa mkweli mno is a problem katika nchi. Hekima ya kiongozi wa upinzani sio kukaa kimya wakati mambo yanaharibika. Hekima ya kiongozi wa upinzani ni kupiga kelele kila wakati, wakati mambo yanaharibika. Kazi ya upinzani ni kupiga kelele, hakuna kazi nyingine. Hakuna kazi nyingine. Kazi ya upinzani ni ku make noise. Ukiona jambo una make noise. Sasa huyu Lissu kwa nini haya mambo asiyaongelee kwenye vikao vya chama? Nimesikia mambo mengine. Kuna mambo yasiongelewe yapi? Sasa kama CHADEMA kimeanza kwenda kwenye level hiyo ya fikra, CCM wana makosa gani kama wakimalizia mambo yao ya rushwa kwenye kokasi zao? Ya CCM wana makosa gani? Ikifika mahali wanachama na wananchi viongozi wa chama cha siasa chochote wakajua, watu wetu wakijua sisi kuna mambo tunayofanya ambayo yanakiuka maadili ni mabaya, wakijua na wakasema wakijua tutashambuliwa hadharani, hicho chama kitakuwa na viongozi waadilifu, kwa sababu mlinzi wa hao viongozi atakuwa ni mwananchi ambaye yuko makini. Nasema hivi mara nyingi, CHADEMA ikishika madaraka, attitude ya wananchi ikawa hii inayoiona, kwamba mnafikiri kuna mambo mabaya yanapaswa kusema tu kwa ndani, wananchi wakawa na attitude hii, CHADEMA inaweza ikawa kama Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndio mifumo yao, wanakosea, wanaiba, alafu baadaye wanasema tukayaongee ndani. Nakubaliana kabisa na dhana ya kuna baadhi ya mambo ukiyaongea ndani, lakini hicho kilichoongewa nje kibaya ni kipi ambacho kinasema huyu ni mropokaji? Hicho kibaya, yani hicho kimoja kilichoongewa nje ni kipi kinasema huyu ni mropokaji? Lakini unaropoka juu ya nini? Mimi kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa pengine nimeropoka kuliko mtu yoyote. Nilikuwa naropoka kwa sababu maiti zilikuwa zinaandikishwa kama wapiga kura. Nilikuwa nafanya press conference Jumatatu, nafanya Jumatano. Mtu mmoja akaniambia, mheshimiwa, watakuzoea. Nikasema sina shida wakinizoea. Shida yangu ni kwamba nikikaa kimya maovu yanaendelea kutamka. Faki hapa ya kuropoka. Chama cha upinzani ambacho kinataka kutoa serikali madarakani, kazi yake ya msingi ni kupiga kelele. Kwa kama Lissu ni mropokaji, maana yake Lissu ni mpiga kelele. Chama cha upinzani kinataka mpiga kelele, sio mtu aliyetulia. Kinataka mpiga kelele. Taki kabisa mpiga kelele ambaye atasaidia nchi vitu kujulikana. Inatakiwa sisi tujue kwamba kuna jambo CHADEMA wakilijua tumekufa. CHADEMA wajue hivyo, CCM wajue hivyo, IGP wajue hivyo, Mkurugenzi wa usalama ajue hivyo, Rais Samia ajue hivyo, na mawaziri wake wajue hivyo, kwamba kuna jambo CHADEMA wakilijua watalipeleka kwa umma, watalipeleka kwa umma. Na ikishafika hapo kwamba watu wakaogopa jambo likifika kwa umma, na siku hizi ni tofauti na zamani, social media imesaidia sana. Sasa ukiangalia hata hoja za kwa nini Lissu hafai hazina mashiko, hazina mashiko. Huyu mtu tulimwamini kuwa rais, Tulimwamini kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamani, rais mnaelewa maana yake? Tulimwamini, tukamfanyia kampeni nchi nzima. Hakuna miaka mingi toka tumemwamini. Na hapa Mungu ni shahidi. Ama maneno kama anasema uongo, wazazi wangu wafe na watoto wangu wote wafe. Kaniambia zaidi ya mara 5 kwamba amechoka, anataka kuachia chama hichi. Nikamwambia mwenyekiti, umepanga successor? Akasema kwenye democratic process katika multi party huwezi kupanga successor, watu wanaibuka, wapiga kura wanaamua. Sasa Lissu kaibuka. Kaniambia maneno mimi mwenyekiti kabisa. Na hata nikaongea siku moja, niko mimi na Reg Munisi, mwenyekiti akarudia hilo neno Moshi Kizi Hotel, tumetoka kwenye operation helicopter, akasema nimechoka, nafikiri mnahitaji kunisaidia kazi hii, mnahitaji kunisaidia kazi hii. Na mimi nikasema kimoyomoyo, sijui ninyemelei kazi, lakini sema nikinyemelei kazi, nasema ametoka ndogo kaka yake kamleta mdogo wake. Mngesema nyinyi, unaona Wachaga, mngesema nyinyi, nawajua nyinyi, mngesema nyinyi. Nikamwambia mwenyekiti, umepanga successor? Akaniambia mimi sijapanga successor. Kwenye multi party democratic upangi successor. Unaacha nini process? Sasa process imejichuja. Na hatari kubwa ambayo naiona ndani ya chama ni kwamba huku chini kote demokrasia iko sawa, ila ukifika kwenye nafasi ya mwenyekiti demokrasia kidogo inakuwa na shida. Sasa hivi kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni kwamba sasa hivi kinachotokea ni kwamba mnaona fujo zinazoendelea mitandaoni. Mnaona media nyinyi ambavyo mmekuwa lobby. Mmekuwa lobby sana. Nyie kwenye serikali ya mitaa mlikuwa mtuiti nyie kufanya vipindi maalum. Sasa hivi mnatuitia vipindi maalum asubuhi, mchana, usiku. Yaani mnawajua makada kwa majina, mnawaita, wanavaa na suti, wanakuja, mnatengeneza na madawati. Ule mkakati wa serikali ule. Ule mkakati wa serikali. Yaani kwamba na unafanya makusudi, unafanya makusudi ili tuendelee kunyukana. Unashangaa Wasafi wanakuita na wenyewe kaa. Na wewe nani kaa? Unashangaa kada ametolewa Serengeti huko, kesho kutakuwa na mdahalo. Mdahalo wa nani tena? Unasikia huyu na huyu. Unasikia Clouds wanaita watu, Star TV wanaita watu, TBC wanaonesha show live kabisa. Unajiuliza haya mambo mbona kwenye uchaguzi wa nini wa serikali ya mitaa wakati uhuru unafanyika, mbona tukupata hiyo platform? Mambo yanachochewa. Sasa mimi ushauri wangu ni huu. Ushauri wangu ni huu. Mwenyekiti amefanya kazi kubwa sana Mbowe. Hakuna anayebishi. Amekaa kwenye chama akiwa kijana mdogo kabisa. Maisha yake yote ya ujana ameyapotezea kwenye chama. Naelewa hoja moja kwamba yeye ni mwasisi wa chama hiki. Mdogo kabisa, na ndio nafikiri mwasisi waliobaki wachache kabisa ni mwenyekiti Mbowe. Na amesapoti chama kwa njia mbalimbali. Pengine wanasema na mimi naiona hiyo kwamba ningekuwa yeye ningesema hivi. Mbona hawa hawana shukrani na commitment ambayo nilifanya? Wanataka kunitoa. Na ukiangalia maneno ambayo wameendelea, hata mimi ningekuwa Mbowe, ningewaza kama Mbowe. Hapana, lazima nigombanie. Kwa sababu stage aliyofika ni kwamba akitoka hapo alipo akasema sigombanii, kutakuwa na fikra kwamba amekuwa wamemuexit kwa sababu ya tuhuma za corruption. Sijui kama mnanifahamu waandishi wa habari. Kwa hiyo anasema hapana, hata kama nilikuwa sitagombania, lakini sio utaratibu wa kumuondoa mwasisi katika chama. Maneno yamekuwa mengi, nimeshambuliwa sana mtandaoni. Hebu let me fight for my ego. Naelewa hiyo engo. Naelewa hiyo engo ambayo anaweza akawa anapitia. Kwamba anaweza akawa kabisa hataki, lakini anaona ameshachafuliwa sana. Ameshakuwa aligned sana na masuala mbalimbali machafu. Akitoka maana yake anasema legacy yangu nita drop. Na ndio maana ukimsikiza kila mara akiongea unasikia tukimaliza uchaguzi tutakuja pamoja. Kuja pamoja maana yake let me clear kwanza my history and my legacy. Lakini anaweza ka clear very easy. Very easy. Ana swallow pride. Anamwita anagombea wewe, wanaitwa wazee. Wanakubaliana, wanaongea. Na walikutana na baadhi ya wazee, nilisikia mimi sikuwepo. Walikutana wakaongea na Lissu akampa ofa. Mwenyekiti, mimi nikutengenezea umma kuelekea 2025, wewe chukua fomu ya urais. Mimi nisiguse fomu ya urais. Mimi nisiguse fomu ya urais. Wewe Lissu, wewe mwenyekiti, chukua, mimi nikutengenezee umma. Nafikiri hiyo proposal pengine hakuiaccept. Akaomba, akakaa, Mliona wanachama wamekwenda kumshauri kutoka sehemu mbalimbali nyumbani kwake, kaenda na bodaboda wengi, wakaambia mwenyekiti gombania. Mwenyekiti akutana na surprise ya wananchi pale, akasema nimewasikiza wanachama, nimesikiza familia yangu, lakini familia yangu inataka nipumzike, lakini wanachama wanataka niendelee. Mwenyekiti amewasikiliza wanachama. Mimi ushauri wangu mwenyekiti, msikiliza familia yako. Familia yako iliongozwa na Mwenyezi Mungu kukuambia upumzike. Mwenyekiti akipumzika atakuwa mjumbe wa kamati kuu wa chama wa kudumu mpaka siku atakayofariki. Kwa maana yake ataendelea kuofa msaada wa mawazo. Kama hiki chama ni mtoto wake amekuwa nacho, hata kianguke, atakuwa kwenye kamati kuu. Kamati kuu ndiyo ambayo inafanya kazi kwa niaba ya mkutano mkuu na baraza kuu. Maana yake atakuwa kwenye kamati kuu. Tukiona makamu mwenyekiti ambaye sasa atakuwa ni mwenyekiti anafanya mambo ambayo sivyo ndivyo, kamati kuu itachukua hatua. Lakini ukisema kwamba Lissu akipewa chama kitakufa, mimi ushauri wangu ni bora chama kifie kwenye mikono ya mtu mwingine kuliko chama kifie kwa mwenyekiti. Ni bora. Yaani mimi ningekuwa mwenyekiti mimi, ili kulinda heshima yangu na commitment yangu ya miaka 30, kuliko chama kifie kwangu mimi ambaye nimejenga legacy kubwa, nitaruhusu iko chama kifie kwa mtu mwingine. Lakini swala la msingi ni hili. Nasema bila mwenyekiti, wengine wanamuita Alpha na Omega, bila mwenyekiti chama hiki kitakufa. Sasa tufanye hivi, mwenyekiti anakufa. Mwenyekiti anakufa, wajumbe hawaji da kupiga kura. Yaani tuseme kesho mwenyekiti anakufa. Au anaumwa, si binadamu. Mwenyekiti anaumwa. Mwenyekiti anaumwa tu. Anaumwa, anashindwa kufanya kazi. Anaenda, anashindwa kufanya kazi. Watu wangapi walikuwa wazima leo ukasikia jana ameenda kitandani, ameshindwa kwa anaumwa. Anashindwa kufanya kazi ama anafariki, ni binadamu. Anashindwa kufanya kazi, chama kitakufa. Kwa hata kwamba bila mwenyekiti chama hakiendi, wajumbe wa kamati kuu na chama kizima lazima kitazame kama hiyo notion ni notion sahihi. Na ndio haya mambo anasemaga CCM, bila CCM nchi itaingia kwenye machafuko. Na CCM kwa notion hiyo uchaguzi wote unaokuja wanaiba, wanasema hawa hawako tayari, wataingiza nchi kwenye machafuko. Kwa hiyo kija uchaguzi wa serikali mtaa wanaiba, uchaguzi mkuu wanaiba, kwa sababu bila wao nchi itaingia kwenye machafuko. Ni hivi, chama kinaweza kikapitia katika mazingira magumu at the beginning, lakini I can guarantee, kwa sababu chama kinaendeshwa na vikao, stabilization itapatikana. Lakini chama ni nini? Chama cha siasa. Chama cha siasa ni umma. Mwenyekiti angalie public views inasema nini. Mimi na hili jambo naliona la ajabu sana. Naliona la ajabu sana. CHADEMA imekuwa ni chama kinachotegemea mitandao ya kijamii kuliko chama chochote. Na CHADEMA imekuwa ikisaidiwa na mitandao ya kijamii kuliko chama chochote. CHADEMA leo wanapataga coverage ya hizi online TV zina coverage kubwa sasa hivi kuliko hata hizi mainstream media. Kabisa. Ukifanya research, mimi Twitter yangu na 1.1 million followers. Karibu 1.2 million followers. Kuna saa nikitweet Twitter moja nakuta na engagement ya watu 300,000 wametazama Twitter. Gazeti la Mwananchi kwa siku ama Nipashe labda linatoa kopi 10,000. Maana yake kopi 300,000 ni kopi za mwezi mzima. Mimi napata engagement ya 2 hours ya watu 300,000 kwa 1 hour nikitoa kitu, na watu wana screenshot. Waki screenshot unaona wanapeleka ile screenshot ile message. Mama yangu yuko kijijini ana smartphone. Mama yangu anaona Twitter yangu ananipigia simu, sasa mbona umeandika hivyo? Si watakushika tena. Manake ni kwamba Twitter moja yenye engagement hata watu 50,000 inaenda kwenye screenshot, inaenda kwenye WhatsApp group na watu wanaziattach, nyie social media mnazitouch, watu milioni 20 wanaweza wakaona kwa dakika moja. Na ndio maana serikali jambo likifika kwenye social media huwa wanataka wamalizane nao mara moja. Serikali ina mfumo sasa hivi hapa. Alifunga Magufuli. Na mimi niliambiwa kuna mtu mmoja alikamatwa, kiongozi wa dini. Alivyoenda aliitwa na polisi kama leo. Kesho yake ameenda wakakuta serikali imetukanwa na watu milioni 5,700,000. Yaani watu waliotukana sisi serikali na kuizalisha juu ya kitendo hicho cha kumuita huyo mtumishi wa Mungu. Instagram aliyeita maandamano, jeshi lilitolewa ndani kuja barabara. Na sisi tulisema tunaunga maandamano ya ukuta, mnakumbuka? Mwenyekiti wetu akafuatwa na viongozi wa dini, akaambiwa Magufuli amedhamiria kufanya kitu kibaya. Maandamano yalikuwa yanaitwa kwa Instagram.
Juzi Maria ameshikwa pressure dakika 10 kwenye social media akawa released. Kuna watu wanakamatwa usiku. Nachosema ni nini? Ukiona chama cha siasa kinaanza kudharau nguvu ya social media, hicho chama kuna watu washauri ambao wamekizunguka. Kuna nguvu kubwa sana katika social media. Sasa mimi nikiposti kitu, Lienda akaretweet, Kubenea akaretweet, John akaretweet, John ana wafuasi, wewe una wafuasi, uka screenshot, wakapeleka Facebook, wakapeleka Instagram, ikaenda kwenye Telegram, ikaenda Signal, ikaenda wapi? Habari moja nyeti inakwenda mpaka watu milioni 20. Gazeti la sasa hivi, gazeti moja hivi nikilishika mimi nikaingia nalo chumbani, hilo gazeti haliwezi kutoka chumbani kwangu. Likitoka chumbani kwangu labda limekuwa kufikia uchafu. Lakini nikitweet kitu, hicho kitu kinafika Marekani, kitafika New York, kitafika Lisbon, kitafika Frankfurt, kitafika kila mahali. Kwa mimi namshauri mwenyekiti azingatie maoni ya wananchi yaliyoko katika mitandao ya kijamii. Wanamtazamaje sasa katika nafasi? Inawezekana kabisa bado ana uwezo, ana credibility, ana nguvu, ana passion na ana ndoto kwamba ndoto yake yafika pale alipokuwa anataka. Lakini akiwasikiliza wananchi, akawasoma wananchi, akaangalia review, ataona watu na mtazamaji. Zenda akitoka akasema nimewasikiliza, nimefanya observation kubwa ya kutosha, mimi naona nitapumzika, nitakisaidia chama kwa njia nyingine, na mwendozi Mheshimiwa Lissu kuwa mgombea wa chama. Heshima yake itakuwa kubwa katika nchi hii. Sasa tukipuuza hayo maoni, uchaguzi tukaenda kesho kutwa pale, bali mmemaliza, mko kwenye uchaguzi, akashindwa, legacy yake itakufa siku ile. Legacy yake itakufa. Kutakuwa na shangwe ya kumwangusha muasisi. Na mimi naona hii ni hatari kwa ndugu yangu. Lakini akishinda, lakini uchaguzi ukalalamikiwa, nasikia wanasema pale kutakuwa pako live, ule uchaguzi utakuwa uko televised. Nafikiri TBC mtasaidia kama mko hapa. Utakuwa uko televised. Ule uchaguzi utakuwa uko televised. Amini, uhuru wa uchaguzi sio siku ya uchaguzi. Uhuru wa uchaguzi ni process ya kwenda kwenye uchaguzi. Sio siku ya uchaguzi. Uhuru wa uchaguzi ni process ya kwenda. Je, sasa hivi matendo huko kwa wajumbe yakoje? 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 Mimi namfanyia kampeni Lissu kabisa, namfanyia kampeni na mtamsaidia kwenye hii kampeni. Tamsaidia. Nimesema tena nitakuwa na wakati mgumu kwa kakangu kama hatanielewa, lakini nina uchaguzi mkubwa zaidi wa kuchagua demokrasia dhidi ya utamaduni wetu. Yani demokrasia, yani hili ninalosema kwangu is tight. Naomba mnielewe, it's very tight. It's very tight. I know how our network inafanya kazi nyumbani. It's very tight. Mamangu anaweza asinielewe. Babangu anaweza asinielewe. Na kuna mtu mmoja ameenda hadi kijijini kule, kiongozi mmoja Kilimanjaro. Akamwambia mama Lema, mwambie asimwache kaka yake. Kaka yake akishinda, Lema atakuwa kwenye wakati mgumu kweli. Anaweza hata akapoteza hiyo nafasi yake agombania ubunge. Let me put clear. Let me put clear. Sifanyi kazi harakati kwa kiongozi. Nafanya kazi harakati kwa sababu nataka future ya wajukuu na wajukuu na wajukuu wa nchi waje wawe na maisha better. Maisha ni mafupi sana. Hata hapa leo wote mlioko hapa, baada ya miaka 50 ijao, 60 ijayo, hampo wote nyinyi hapa, including myself. Sifanyi kazi. Na ili kuthibitisha hilo kwamba sifanyi kazi ili niwe mbunge. Yaani maana yake nafanya harakati zote miaka 5 na kwenda jela, nakimbiza familia kuja kuvizia kuwa mbunge, kwenda Dodoma. Honestly jamani, tusizalishane hivi. Yaani kwamba pilika zote hizi ni kwamba nataka mbunge. No, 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 no. No, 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 no. Sio hivyo. Na ili kuthibitisha hilo, na ili msianze kujipanga kwamba huyu sasa ameenda kinyume na ndugu yake, ndugu yake akishinda tu hatutampa nafasi ya ubunge. Sitagombania ubunge wa Arusha mjini. Alafu nitaendelea kuwa mwanaharakati huru. I want to put very clear. Yani I want to put very clear kwamba sitagombania ubunge wa Arusha mjini mwaka 2025. Ili mjue na kwamba leadership is not a title, na kwamba siishi kupigania madaraka. Hii struggle naifanya kwa sababu is my calling. Ni kama uinjilisti kwangu. Kwa wale mlioenda kwa mama kule, Sasa ngoja niwape amani ya kwamba namuunga mkono Lissu na mwenyekiti akishinda sitagombania ubunge Arusha mjini. Sitagombania ubunge Arusha mjini. Ili msifanye mipango sasa ya kuanza kuharibu lile jimbo, lakini atakaye gombania lile jimbo nitamsaidia kuongea, nitamsaidia rasilimali. Lakini sitashiriki uchaguzi ambao hauna reforms, ila nitashiriki reforms zozote za chama chetu. Mimi sio kiongozi, nimesema. Yakiitwa maandamano ya kudai tume huru na katiba mpya, nitakuwa mbele kuliko wao. I want to show them kwamba my commitment is not my life, my commitment is the future of this country. Nitakuwa mbele. Yakiitwa maandamano ya kudai tume huru, nitakuwa mbele. Nitakuwa mbele. Na nikigundua kwamba mimi kuwa mwanachama wa chama hiki kwa maamuzi haya ambayo ni very democratic yataleta itawakwaza, nitakuwa mwanaharakati huru kama nyinyi. Nitasema sina chama, lakini kamwe I will never work with CCM. I will never work with CCM. Mimi napenda kuropoka. Yaani si Sasa mheshimiwa, platform yako ikoje? Ah, jamani, Maria Sarungi sio mjumbe wa kamati kuu. Fatuma Karume sio mjumbe wa kamati kuu, Madereka sio mjumbe wa kamati kuu, Kubenea sio mjumbe wa kamati kuu. Hatusemi kwa sababu tuna title, tunasema kwa sababu kuna hitaji la kusema. Ndio maana CHADEMA ina wajumbe wa kamati kuu wengi zaidi ya 30 na lakini wanaosikika kusema ni wachache, kwa sababu kusema na yenyewe inahitaji ujasiri. Huo ujasiri mimi bado nao na naendelea kusema. Na naomba waandishi wa habari tukiwaita mjue tuna mambo ya msingi ya kusema na ninyi. Kwa hiyo waandishi wa habari, mimi nimekuja kumsupport Lissu. Na kuanzia leo nitaweka boots on the ground. Tamtafutia kura. Na ushauri narudia kwa kakaangu, amwachie Lissu chama. Na nione proxy wake au marafiki zake. Hakuna mtu ni rafiki wa mwenyekiti kama mimi. Mimi yeye ni kaka yangu. Tunafahamiana vizuri. Ananijua vizuri sana. Na mimi namjua vizuri sana. Niwaombe wapambe, msinifanye niite press conference nyingine. Msinifanye niite press conference nyingine. Chukulieni kama hili ni tendo langu la kidemokrasia. Na mimi wanaongozwaga na Mungu. Kabisa, naongozwaga na Mungu. Msinifanye niite press conference nyingine. Msinitukane kwa sababu ya kumuunga Lissu mkono. Msinizalilishe. Mkifanya hivyo mimi naweza nikaamua kuja kujibu taifa kubwa ambayo itakuwa mbaya, tagombana na ndugu yangu. Nisaidieni mimi nisigombane na ndugu yangu. Nisaidieni mimi na ndugu yangu tukukutana Machame Krismasi tushikane mkono. Na yeye aelewe na familia zetu zielewe. Mke wangu hatajisikia raha leo. Aliuliza why? Itakuwaje? Nyumbani itakuwaje? Krismasi sasa itakuwaje? Mnafahamu mambo ya Wachaga. Itakuwaje kule Mgombani? Wamekuja kaka zangu nyumbani. Lalembe, itakuwaje? Si angalau ukae kimya. Sasa nikikaa kimya na mnaandika naona. Huyo anakaa kimya kwa sababu Mchaga. Nawaona nyinyi, nawaona mimi sinawaona. Huyo anakaa kimya kwa sababu ni Mchaga. Sikiliza, sina mipaka ya ukabila katika kazi hii. Mimi nimekuwa mbunge Arusha mjini kwa kura za watu wote. Nimechangiwa na watu wote. Nimetoroshwa nchi hii na watu wa kabila zote. Nimesaidiwa kuwa salama leo na makabila yote na watu wote. Mipaka sina boundaries. Yani sina hiyo kitu. Nikaa kimya. Sasa nisiposema unakuwaje neutral? Yani mimi kabisa nakuwaje neutral? Eti mheshimiwa endelea kuwa neutral. Mimi siko neutral. Kwenye hili mimi siko neutral. Kwenye hili tumsaidie Lissu. Na wajumbe na waomba huko mikoani. Kanda zote wajumbe na waomba. Kanda zote wajumbe na waomba. Njooni mumpigie Lissu kura. Ninafahamu kuna mambo yanaendelea. Nafahamu kuna mambo yanaendelea. Sasa mimi nakijua chama hiki. Nimekuwa mjumbe wa kamati kuu kwa miaka mingi sana. Nimekuwa mbunge na connection nchi nzima. Napigiwa simu nchi nzima. Naongea na wajumbe. Wajumbe ni hatari sana. Ni hatari sana. Tumesikia mahali Kigomo kuna mtu amepita anasema anajaribu kutipu hela, anatafuta nafasi ya juu ya chama. Wajumbe, nikiwaambia sina uhakika kama nikiwaambia Wakiwapa chakula msile, wakiwapa maji msinywe, wakiwapa pesa msichukue. Sina uhakika kama wajumbe wanaweza wakalizingatia kwa kina. Ila anachosema hivi, ukiona mtu anataka kununua uongozi ambao una mshahara, jua kuna mahali analipwa mshahara kwa ajili ya huo uongozi. Ukiona mtu ananunua uongozi, ukiwa mwenyekiti wa CHADEMA ama kiongozi wa CHADEMA au mjumbe wa kamati kuu, hauna mshahara. Hauna mshahara kabisa. Ni risk, I mean, kuwa opposition is a risk work. Yaani wewe unakuwa na adui na utaalamu wa taifa, unakuwa na adui na rais wa nchi, unakuwa na adui na bunge, unakuwa na adui na IGP. Hata mtu anatoaje hela kununua uadui na IGP? Kununua uadui na Rais Samia? Ukiona uchaguzi kwamba na wajumbe mkikubali kupewa pesa mkapiga kura kwa sababu ya ushawishi wa pesa, jambo la msingi ni Chama cha Mapinduzi ni sahihi kuendelea kutawala nchi kabisa, ni sahihi. Tofauti yetu na CCM, waheshimiwa wajumbe, isiwe rangi za nguo. Tofauti yetu na CCM iwe ni matendo, sio rangi za nguo. Sasa naambiwa kuna makambi yametengenezwa Morogoro, yametengenezwa Dodoma, tumeshaweka vijana kuyafuatilia hayo makambi. Hebu niambie, unamchukua mtu baba mzima kabisa kama mimi na ndevu kabisa hivi zina mvimvi zina mabu hizi, unamweka ndani kwa siku mbili, unakuja kumchukua unamleta kwenye ukumbi wa kura. Kama CHADEMA kina wajumbe wa aina hiyo ya kwamba wanaweza wakapiga kura kwa influence ya pesa na sio utashi na uelewa, then tuna tatizo kubwa kama nchi. Chama cha siasa cha upinzani mnatakiwa mnakuwa na karakta ya viongozi wenye values kiasi cha kwamba akiona bunduki anaifuata anasema moyoni, hata nikifa na kufa kwa sababu napigania cause. Hata usipojenga wanachama wa aina hiyo na viongozi wa aina hiyo, kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni kwamba wale wajumbe wale, na chama kielewe, viongozi wa chama waelewe, pande zote mbili, upande wa Lissu uelewe na upande wa mwenyekiti Mbowe uelewe, wale wote kampeni team zake. Mkitumia fedha kuwafanya wajumbe wawapigie kura, tutakapokwenda kwenye uchaguzi mkuu hawa wajumbe watageuka kuwa mawakala wa kura, ama hawa wa kule, sababu wajumbe ni pamoja na mwenyekiti wa wilaya na katibu wa wilaya. Ukimshawishi kiongozi wa chama wilaya kwa shilingi 50,000 ama 100,000 akupigia kura, unaua misingi na values za viongozi. Unaua misingi na values za viongozi. Sasa wale viongozi watakuja kuwa mawakala wako. Sasa mimi nagombania ubunge na Kubenea. Kubenea amejua wajumbe wao, ukiwapa 100,000 wanalegea. Kubenea anaweza akaamua kununua vituo 100 vya kura, kituo kimoja milioni milioni. Mimi ukiniambia kuna mawakala 100 Arusha mjini, nikiwapa milioni milioni wanaweza wakaachia matokeo, naweza nikaona ni deal, kwa sababu ni milioni 100 tu. Uchaguzi Arusha mjini ushinde ubunge unatumia mpaka milioni 300 400. Kwa hiyo nikiweza kutumia milioni 200, kama nawaza vibaya, kama naona rushwa ni njia, kununua vituo 200, I mean it's a easy game, it's a deal. Hasa wajumbe wanaofundishwa kwamba kuchagua kunaenda sambamba na rushwa, hawa wanakwenda kuwa mawakala wetu, ni viongozi wetu. Lakini unatengeneza watu wenye passion ya kiwango gani? Kwamba unamuita kwenye maandamano. Sasa tuna reforms hapa kesho kutwa. Tumesema no election, no reforms. Unajua maana yake nini? Maana yake mwaka huu noma inaanza. Sasa hawa watu ambao leo unawashawishi kukuchagua kwa hela, kuna siku kuita maandamano watataka posho. Sasa hii maandamano yawe na pressure, unatakiwa uwe na watu milioni 1, watu 100,000, watu 100,000 wakitaka posho ya shilingi ya shilingi 100,000 moja, unatakiwa na bilioni 10. Utaweza hiyo kazi? Maana yake tunaua passion na spirit. Mimi ndio muasisi wa msemo komaa kamanda. Mimi sipigwagi nyundo na wanachama kule. Mheshimiwa unatoaje komaa kamanda? Mheshimiwa komaa kamanda. Kwa sababu kuna spirit ya kuna aina ya spirit ukishapandikiza kwa wananchi, kwa viongozi, ina replicate chini, inashuka chini, inashuka chini. Kwa hiyo niwaombe wajumbe popote mlipo, mnaonisikia na mtanisikia, najua. Mtanisikia. Njooni mfanye maamuzi. Yoyote anayeshawishi kwa pesa, Anayetaka kuwafungia, anayewapa chakula na fedha, chukueni. Mkishachukua njooni kwenye uchaguzi. Chinja man. Kwa sababu jua tu amepata wapi pesa. Yaani kapata wapi pesa za kununua kura? Ananunua kwa ajili gani? Kwa nini ananunua matatizo? Kwa sababu kuwa kiongozi wa chama cha upinzani ni matatizo. Kwa nini ananunua matatizo? Anapata wapi pesa? Yaani mtu anataka kuwa makamu mwenyekiti, kwa nini ananunua kura? Kwa nini ananunua kura? Kwa nini ananunua kura? Na vile vile naomba wajumbe watakapokuja kufanya uchaguzi wamchague Heche, John Heche. John Heche. John Heche kuwa makamu wetu wa mwenyekiti. Mimi ningekuwa na mamlaka ya kichama kabisa, yale mamlaka ya kichama, Wenje hakutakiwa kuwa mwanachama wa CHADEMA leo. Mimi ningekuwa naweza nikashawishi mamlaka ya kichama, Wenje hakutakiwa kuwa mwanachama wa CHADEMA leo. Heche alisema, na mimi narudia, katufikisha hapa yeye. Na ndio tukaanza kuona chama kinaporwa hiki. Hiki chama kinaumizwa hiki. Hiki chama kinaumizwa hiki. Hiki chama kinaumizwa, na ndio Lissu akaamua kufanya maamuzi ya kuchukua fomu kulinda chama. Lissu amefanya maamuzi ya kuchukua fomu kwa sababu tumekuwa na mashaka kwamba chama hakiendi vizuri. Nimesikia kuhusu diaspora, nataka niwatetee diaspora. Hivi kweli leo chama hiki ni cha kuwasema vibaya diaspora? Diaspora maana yake nini? Diaspora maana yake nini? Diaspora maana yake ni watu wanaoishi nje ya nini? Ya nchi zao. Mwenyekiti alikuwa jela. Mimi na diaspora tukaorganize maandamano Washington, New York. Hata kama walikuwa watu 60, lakini walipeleka message. Hawa watu pengine watarajia hata siku moja kula mezani kwa mwenyekiti. Heshimuni hawa watu. Mimi nikiwa Canada, mwenyekiti akiwa ndani, tumefanya mkutano na maseneta Marekani. Nika raise fund kupitia diaspora. Tukamkatia, tukampa Lissu ticket na accommodation kuja Marekani, tukafanya vikao na maseneta na wa diaspora wakiwemo kina Libe kuweka shinikizo. Tuliweka mashinikizo mengi, tulikuwa tunamsafirisha Lissu kwa pesa diaspora, nenda Ujerumani, nenda Uingereza, nenda wapi, kaongea na mabunge, kaongea na watu. Mimi nimekutana na diaspora karibu wote wa Canada, naongea nao kuhusu hali ya kisiasa nchini. Hao watu wamesaidia mwenyekiti kuwa wazi. Hao watu waliandika barua kwa wabunge wao kwamba pigeni kelele Tanzania kwa maseneta kwamba wamemkamata mwenyekiti wa kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani yuko jela kwa tuhuma za uongo. Hao watu ni watu wema, wanatakiwa kupigiwa makofi, sio kutukana wala kudhalilishwa. Na wanapojali, wanapoona mambo yako sawa, wanapojali, wanapoona mambo yako sawa, msione kama ni maadui. Maria huyu ambaye leo anashambuliwa, mimi Liberatus na Maria tumeweka picha zetu kwenye GoFundMe kuchanga pesa kwa ajili ya mawakili wa mwenyekiti. Tukapata karibu dola 16,000, mawakili wakatumiwa. Huyu Maria alipotofautiana na sera zetu na mambo yetu, au adui, kwa sababu kuna siku tulipokuwa na shida alikuwa msaada. Maria amefanya movement nyingi za kiharakati international kusaidia issue mwenyekiti kuwa wazi. Nyie waandishi wa habari mmepiga kelele sana kusaidia mwenyekiti kuwa wazi. Diaspora wametoa fedha nyingi kwenye chama hiki. Wakina Pambano wamesaidiwa kufanya harakati zile za katiba, Bawacha wamesaidiwa. Diaspora walikuwa wanasababisha mambo mengi kutokea. Wakati tunaanzisha Join the Chain, diaspora walitoa almost initial capital ikatumwa Tanzania karibu milioni 20. Wakatuma za kompyuta. Leo mnawatukanaje? Kwamba yeyote anayepishana sisi ni adui yetu. Dr. Slaa amekuwa adui. Wanasema kwanza huyu alienda CCM. Sasa hivi anajifanya anaipenda CHADEMA. Lowassa hakwenda CCM, Lowassa alikuwa CCM. Tukamfanya kuwa rais. Itakuwa ni vigumu, itakuwa rahisi sana kumsamehe Dr. Slaa kuwa mwanachama wetu. Na mimi nitamshauri Lissu, akishinda chama amteue Dr. Slaa kuwa mjumbe wa kamati kuu, tumsamehe kila kitu, tuanze upya. Kama tuliweza kumchukua Lowassa kutoka CCM tukamfanya kuwa presidential candidate, Tunashindwa kufika kwenye compromise table na Dr. Slaa. Kwani hatukumuuzi? Alikuwa na ndoto zake za kuwa rais. Je, ikachanjia hewani. Kwa hiyo unaweza ukachukua emotion zake zilikuwa ile. Ni kweli amekiandika chama vibaya, ni sawa, ndio hayo atakayeomba msamaha. Lakini je, sasa hivi anafanya kazi ya maana? Sasa leo yuko jela nafikiri, yuko mahabusu. Yuko mahabusu. Nafikiri ataachiwa labda baada ya uchaguzi huu wa CHADEMA, ataachiwa uchaguzi wa CHADEMA ukisha. Maybe naomba Mungu aachiwe mapema kwa sababu anaweza akasaidia baadhi ya kura kuja kwa Lissu. Nafikiri ataachiwa baada ya uchaguzi wa CHADEMA. Na uhakika ataachiwa baada ya uchaguzi wa CHADEMA. Ataachiwa uchaguzi wa CHADEMA ukisha leo. Dr. Slaa kesho yake hakimu anaweza akamwachia bila, akamwambia jidhamini mwenyewe. Kabisa na kuhakikisheni. Anaweza akaachiwa baada ya uchaguzi wa CHADEMA, ataambiwa jidhamini mwenyewe. Lakini amini leo anaumia, lakini unamuona anatetea vitu vingi sana kuhusu human rights. Kwa hiyo niseme waandishi wa habari ni kwamba mimi narudia tena, nimekuja kusema kwamba namuunga Mheshimiwa Lissu mkono, na ushauri wangu kwa kaka Freeman Mbowe, msaidie Lissu kuwa mwenyekiti bora. Kama una mashaka na leadership yake, njoo weka hiyo ingredients ya salt pale, kwa sababu utakuwa ni mjumbe kama tu tuende mbele. Na msingi wangu unajengwa na ile opinion. Mimi sina kinyongo na wewe kakaangu kabisa. Kutana Machame tusalimiane, lakini ikiwa itashindikana hata kusalimiana kwa sababu ya msimamo huu, nikwambia ukweli kabisa, sitajali sana, nitaendelea na maisha yangu kama kawaida, lakini nitaumia sana kama tutakutana migombani, tutakutana misibani, tutakutana kwenye harusi, tunao sherehe za watoto, alafu tushindwe kusalimiana. Lakini ukweli kabisa na kuomba msaidie Lissu kuwa kiongozi wa chama hiki. Amepay sacrifice kubwa kama ambavyo umepay sacrifice kubwa. Na kuna maneno yanasemwa hapa, watu wamesacrifice, acha bana. Watu wametumikia chama miaka 30. Unajua kuna utumishi mwingine umesababishwa pia na umri. Mimi ningetaka, maana nianze miaka 30 iliyopita, ningeanza miaka 30 iliyopita labda ningekuwa na miaka 10, ningeanzaje shughuli za chama? Hata mama asingeniruhusu. Mimi nimeanza miaka 20 iliyopita. Amini kama kuna mtu amesacrifice kuliko watu wengine, sio sisi tunaoishi, ni wale ambao wamekufa. Mawazo hakuwahi kuwa mbunge, Deus Soka hakuwahi kuwa mbunge. Sasa tukianza kusema nani amesacrifice more, Ben Saanane amesacrifice more. Familia ya Ben Saanane imesacrifice zaidi kuliko mtu yote kwa chama hiki. Mimi nimesacrifice, nimekwenda jela, nimekimbia nchi. Nimekimbia nchi lakini sijakimbilia Kateshi. Nimekimbilia Canada. Nimekimbia nchi. Nimekuwa mbunge miaka 10. Mimi na benefits za kuwa mbunge. Mimi nimepata faida kwa mbunge. Mimi nimepata hela kwa mbunge. Mimi nimepata connection ya kibiashara kwa mbunge. Mimi nimepata contact kwa mbunge. Kwa hiyo tunaposema tumesafa, wale ambao tumeshakuwa wabunge, tutaje na benefit ambazo tumezipata wakati tunapigania kazi. Ni muhimu sana kuwa tu mgombea urais. Hata ukifa hujapata urais, umeleta heshima kubwa sana katika familia yako. Yaani baba once upon a time aligombania nini? Mimi watoto wangu kuitwa tu baba wao alikuwa mbunge, kuna ego wanayo. Kuna ego wanayo katika maisha. Na hiyo ego inaweza kuwafanya wasio wajinga ama waka dream big kwamba dad can, sisi we are coming from, yani mimi na benefits za ubunge. Benefits number one, my kids feel the benefit kwamba wakiwa wanasema na sasa baba yetu alikuwa mbunge for 10 years, is a human rights activist, wanapata breakthrough. Mtu asikudanganye, ukishakuwa mbunge familia yako ina breakthrough inazo. Pata mbunge tumepata posho. Kwa ni kweli tumepatia mateso, walio sacrifice zaidi sio sisi tunaoishi. Deus Soka hajafanya hata birthday ya miaka 35. Hajafanya birthday ya miaka 35, yule mtoto amekufa. Na alituamini sisi. Tunaambia go young man, msiogope. Zungusha ngumi, zungusha ngumi, zungusha twende. Ukiona polisi, ukipiga risasi kanyaga maiti. Watoto tukawa mentor, wakawa madness about justice, madness about righteousness, wameenda mbele, wamepigwa risasi. We must mean this business. Kama hatumaanishi biashara, tunauza damu. Ben Saanane hayupo, msaidizi wa mwenyekiti hayupo. Umeona kitabu cha Kabendera alivyosema, Ben Saanane aliuawa. Kwa kama kuna mtu amesacrifice most ni wale ambao familia zao zimeuawa. Akwilina hakuwa kwenye maandamano, alikuwa kwenye gari nafikiri, anapita kwenye yale maandamano, ikapigwa risasi, binti wa watu akafariki. Actually familia ya Akwilina imesacrifice most kwenye hii struggle kuliko sisi wengine wote. Sisi Lissu, mwenyekiti, Heche, nani, tumeshakuwa wabunge. Mimi nimekuwa mbunge miaka 10. Miaka 10. Nakwambia oh, Eti kwamba nilikuwa tu ni mwanaharakati afu sijui benefits za bunge, nitakuwa mjinga. Alafu ukizingatia mimi pia Mchaga. Yaani nakuwa mbunge miaka 10, nimeona kuna viwanja pale, nimeona kuna migodi. No, sinaongea ukweli kwamba kuna benefit tumezipata. Kwa hiyo sacrifice kwetu sisi vile vile imetupa benefit. Imetupa contact, imetupa heshima. Leo mimi napita mahali traffic ananiona, ananisalimia, mheshimiwa salama, tuko pamoja, Mungu akubariki, endesha pole pole. Amini, hizi ni benefit hizi. Mtoto akienda leo kuomba kazi mimi mahali akasema mimi ni mtoto wa Godbless Lema, meneja akasema hebu mimi nitamfanyia Godbless Lema yule alikuwa Arusha. Anaweza akapewa kazi bila kufanya interview. This is a benefit. Ni benefit hizi. Mimi ningetoroka nchi hii nisingepata msaada wa kimataifa kama ningekuwa sina background ya kuwa ex-MP. Sio, umeelewa? Ile nilipata msaada wa haraka haraka kwa sababu nilichukua Twitter kama VIP. Ni benefit. Sasa mwenyekiti kapata more benefit. Amekuwa miaka 15 mbunge, miaka 20, miaka 10 kiongozi, 15 nafikiri. 15, miaka 10 kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bunge. Kwa katika struggle ya miaka 21 ambayo amekuwa mwenyekiti, mwenyekiti amekuwa kiongozi vile vile wa bunge kwa miaka 15. It's also a benefit. Lakini vile vile nini? Sacrifice yangu mimi nisitumie kama manipulation. No, nisitumie kama manipulation. Yaani kwamba Lissu asitumie kupigwa kwake risasi kama manipulation. Akitaka aache. Yaani akitaka aache. Yaani hii ni choice hii. Yaani kusema maneno hapa ni choice. Mimi hamjanilazimisha. Mimi nimeandaa press nikaita waandishi. Haya maneno nimeweza kusema is by choice. Ningeweza kufika hapa nikasema nimeahirisha kuzungumza, mngenifanya nini? Kwa hiyo kwamba huyu mtu Lema amepigana muda mrefu sana kwa sababu nimechagua. Kwa choice yangu isimanipulate umma. Yaani my choice on this work haitaki kumanipulate umma. Nimechagua. Familia yangu mimi familia yangu iko Lole, hawakai na mimi muda wote. Actually tumechagua. Tumechagua. Mimi naenda kula Christmas, sio? Nimerudi hapa tarehe, nimepanda ndege tarehe 1 mwaka mpya. Airport wanalia watoto. Nikamwambia no, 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 wait, mama yao ataweza. Naenda kufanya kikao na Heche kule, Heche achukue fomu. Kuna watu nataka kuwashughulikia kule. Umeelewa? Choice. Kwa jamani, hata haya mateso sema wamepitia mateso mengi sana. Sawa, kama ni mengi sana, tumechagua. Mimi nimechagua kusema haya maneno, ninachagua hizi harakati. Kwa nikienda jela, mkiclap hands kwamba oh, mheshimiwa anatupigania sana, it's okay. Mkipuuzia it's also okay, kwa sababu it's my choice. Kwa tusimanipulate watu kwa machaguzi yetu. Alafu huu uchaguzi ambao utakuja hivi karibuni, kama ukiwa na mazingaombwe, wasiwasi wangu mkubwa, ukiwa na mazingaombwe, transparency ikakosekana, sio siku ya uchaguzi, kwenye process nzima ya uchaguzi, alafu Lissu na Heche wakashindwa na process zikawa zimeonekana ni mbaya, na wanachama wakaona kwamba, wanachama wengine wakawa confess kwamba sisi tumepewa hela, chama chetu kitakuwa kimefika mwisho wake. Kuna maneno anasema hivi, aliondoka Slaa, mbona chama bado kipo hai? Sikiliza, hatukuwa sawa sawa alipoondoka Slaa. Kaondoka, Zitto tulimfukuza. Zitto ana chama kikubwa kina serikali Zanzibar. Yaani ngoja nirudie, Zitto ana chama kikubwa kina serikali Zanzibar. Ni loss kwa chama cha upinzani kama sisi. It's a loss. Ni kweli kulikuwa kuna makosa. Yaani hoja inayojenga hapa ni kwamba eti hata akiondoka hali Chadema ni taasisi, akiondoka huyu brother, mimi nilimwambia, tuliongea na mwenyekiti mwenyewe hichi kitu. Nikamwambia mwenyekiti, Magufuli ameturudisha nyuma, hatuna nguvu tuliyokuwa nayo, ametunyang'anya human resources nyingi. Imagine Kubenea angekuwa yuko bado na sisi. Nassari, Mashinji, Silinde, wale wote walionunuliwa wote wangekuwa bado wako na sisi, power yetu ingekuwa much bigger. Ama naongea uongo? Power yetu ingekuwa kubwa. Ukweli ni kwamba hata anapoondoka mwanachama mmoja tu huko uko wa Iraq huko, alipoondoka Slaa, kufanya siasa inakuwa ni ngumu. Mimi nilitangaza mkutano Mbulu, nikamwomba katibu mkuu wa wote wa zamani Dr. Slaa aje, akaahirisha ule mkuja.
Nikienda kwenye mkutano wa hadhara Mbulu, wananchi walinichenjia, ikabidi Dr. Slaa ahutubie kwa simu. Huwezi kuandamine potential ya watu walioondoka. Akiondoka Lema ni sawa sawa tu. Hawawezi kuwa sawa, hawawezi kuwa sawa. Listen, hawawezi kuwa sawa. Hawawezi kuwa, sikiliza, hawawezi kuwa sawa, never. Kila mtu ana wiring yake na kila mtu yuko gifted. Kwenye chama hiki kila mtu yuko gifted na wiring yake. Kuna watu, yaani kuna mtu ni mtaalamu wa kuandika. Yaani kila mtu ana gifted na wiring yake. Nikiondoka mimi hamtakaa sawa. Hamtakaa sawa. Eti akiondoka Lema sawa, hamtakaa sawa. Lakini mimi sio mtu wa kupigwa biti. Sio. Kwa sababu huu ni wito. Yaani kwamba tiketi ya ubunge akiendelea hivyo tutampa. Sasa sigombani ubunge 2025. Sigombani, tumalize mzozo, tugombani ubunge, lakini jambo hili mimi namsupport Mheshimiwa Lissu na namsupport Mheshimiwa Heche, wawe viongozi wetu wa chama katika kipindi kinachokuja. Na ushauri wangu kwa mwenyekiti ni kwamba ajitoe katika uchaguzi huu, amuunge Lissu mkono, asisikilize wapambe. Ikifika pale ukumbini mazingira yakawa magumu, akapigwa chini, legacy yake itakuwa imepotea. Wakilazimisha uchaguzi ukawa sio huru, legacy yake itakuwa imepotea. Yuko kwenye riski kubwa kuliko Lissu alivyo kwenye riski kubwa katika uchaguzi huu. Lissu akishindwa atarudi home. Lakini je, Lissu akishindwa akasema sijaridhika na matokeo, akaamua kuwa neutral. Sikiliza, tuna miezi miwili ya kupambania reforms, no election, no reforms, no election. Mwezi wa 5 wa 6 tunatakiwa madiwani waanze kutafutwa na kuchukua fomu, kwa sababu August kampeni zinaanza mwaka huu. Kwa maana yake process ya kupata wagombea inaanza mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 6, mwezi wa 7 ndani ya chama. Maana yake ni kwamba mkitoka mmepasuka, chama hichi kinaweza kikasimamisha wabunge less than 70%. Lakini hata hao wabunge hawatakuwa ni wabunge credible. Tutaanza kuweka wabunge kama TLP ilivyokuwa inafanya mahali. Tushikieni tu hapo, chama kisionekane hakina nini, hakina mgombea, kwa sababu watu wanasoma public view, opinions nasema nini. Mtu atasema hata nikiingia na ile tume ya kina Mchengerwa na ama ugomvi wa Chadema, nagombana serikali bure, natumia resources zangu bure na uchaguzi sitashinda. Tunahitaji mshikamano kuliko wakati wowote. Na kama mwenyekiti atasema lazima niendelee, atasikiza ushauri wa ndugu yake, ahakikishe uchaguzi huu anaoshindana nao wataona ni wa haki kuanzia sasa, jana, leo mpaka tarehe 21 kwenye process zote. Na ushauri wangu wa msingi, wajumbe wanaokuja kwenye uchaguzi watumiwe pesa zao na za chakula na nauli. Sasa wale vijana mmeona jana wamelalamika pale Ubungo, Ubungo wamelalamika wale vijana pale. Nimesikia wanasema sisi hatujapewa nini? Hatujapewa posho. Sasa maana nini? Unamshindisha na njaa ili awe nini? Ili awe mnyonge. Akiwa mnyonge unafanyaje? Umkatie aende kwenye box la kura. Wapeni wajumbe. Kuna viongozi wa nchi, kuna kanda, kuna makatibu wa kanda, kuna wenyeviti wa kanda, kuna mtunza hazina wa kanda. Hao wote, katibu wa kanda anawajua wapiga kura wote. Katibu wa kanda apelekewe fungu na katibu mkuu. Katibu mkuu waambie watu wape nauli ama wakatie tiketi waje Dar es Salaam. Wakifika hapa wanafanya tu nini ule registration, wanaenda kwenye uchaguzi. Lakini wakifika hapa wanaanza kumtafuta Mrema Kigaila ndio awape posho. Hapo ndio wanapewa nini na maelekezo. Hicho kitu kwa kweli kitakuwa ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo naomba wajumbe wapelekewe pesa walipo. Na kumalizia niseme tu kwamba wajumbe wa chama chetu mnakuja kupiga kura, anayekupa pesa au wa kwanza kumfanyizia kwenye box la kura. Zamani wakati sisi tunaingia kwenye uchaguzi 2010, kuna msemo tulibuni Arusha, tunasema hivi, unakula kwa boya, unapiga kura kwa mjanja. Kama mtu wa Arusha anajua. Sababu kipindi kile pesa zilikuwa zinatoka sana. Zinatoka sana. Na toka sana. Na mimi kipindi kile kulikuwa kuna kura za maoni za CCM walikuwa wakati nashindana na Batilda zilikuwa zinafanyika kwa wanachama. Sasa nilipogundua ule mchezo mimi nikageuza matawi ya Chadema kuwa matawi ya CCM ili wampitishe Batilda. Mimi nilikuwa namtaka Batilda. Na akawapa na hela, akawapa na kazi ya CCM, wakashinda uchaguzi, akashinda Batilda against Felix Mrema. Siku mimi nazindua kampeni, yale matawi yangu yote nikageuza yarudi yalikokuwa. Kwa mimi wajumbe na waomba. Wajumbe na waomba, Mkiletwa kwa mpango maalum wa makambi, endeleeni na maombi kwenye makambi, alafu mseme hivi, hawa wanatufungia sisi watu wazima, wao wanataka nini kwenye uchaguzi? Mkifika kwenye box la kura, nenda mkafanye maamuzi ambayo yatakwenda kuifanya nchi iwe na amani na furaha. Na wajumbe ni waombe, angalieni public opinion inataka nini. Kuna haya maneno yanasema hivi, hao ni wa mtandaoni. Hakunaga chama ambacho akijali wananchi ambao watapiga kura 2025. Hao ndio watapiga kura za udiwani na ubunge na urais 2025. Kwa wajumbe waangalie hawa zaidi kuliko ushikaji. Wanawake mnagombania viti maalum, mumsaidie Lissu kutafuta kura. Mmeona kwenye mtandao wakina mama Bawacha, mnanisikiliza. Mmeona wakina mama nchi nzima hiyo. Mimi yanakwenda kuamua uchaguzi wetu 2025. Uchaguzi wetu 2025, wabunge wakipata kura za kutosha, lakini wasio wabunge, itasaidia sisi kuwa na wabunge wakina mama wengi. Kwa hiyo wakina mama ni waombe, ushabiki wenu ujikite kwa kutazama public opinion. Nawashukuru sana, asanteni sana. Nakaribisha maswali kama yapo, lakini msiniulize maswali ya kunichonganisha na brother.
Asante, asante Mheshimiwa Lema. Mimi nimeipenda nukuu moja kati ya nyingi ambazo umesema. Umesema ukimwona mtu anatoa pesa ili achaguliwe kwenye kazi isiyokuwa na mshahara, basi kuna sehemu anapata huo mshahara. Waandishi wa habari, sasa kijiti ni kwenu. Tunakaribisha maswali yawe mafupi, kila mmoja tumpe maswali mawili aweze kuuliza. Yawe mafupi tafadhali ili. Karibu John.
Asante Mheshimiwa Lema na mwongozaji. Sema tuulize maswali mawili utatuonea, kwa sababu mzungumzaji kazungumza saa 1:30.
Mwanasiasa huyu, nyinyi sio wanasiasa.
Mimi nitaomba maswali manne, tuko nayo 10. Wajumbe masuala ya fedha. Swali langu mimi, kama hizi fedha ambazo zinatandazwa kwa sasa hivi zinatoka ndani ya chama, kwa nini fedha hizi hatukuziona wakati wa uchaguzi wa serikali? Hata mawakala wenu mlishindwa kuwanunulia chakula. Lakini kama ni fedha ambazo zinatoka nje ya chama, wewe umekuwa ukiwaaminisha Watanzania kwamba chama hiki ni chama kisafi. Wajibu wako kwa watu ambao umewahi na mpaka sasa unaendelea kuwaaminisha kwamba Chadema kinachukia rushwa, Chadema hakilei rushwa. Hapa wewe umekiri kwamba kwa sasa fedha zimetapanywa, ila unawaambia wajumbe wawe na wasihadaike. Sasa kama chama chako mwenyewe Lema kimefikia hatua hii, wewe watu uliowashawishi kukiunga mkono hiki chama chako, wajibu wako wewe ni upi? Swali la pili, wewe umekuwa mwandani wa Freeman miaka yote, miaka mingi yote, na baadhi ya hoja hizi unazozitoa hapa ni hoja ambazo wenzako walipokuwa wanazitoa akina Kubenea huyu, wewe ulimdefend Freeman to the extent kwamba mkawapoteza watu wengine. Swali langu mimi ni lini ulianza kumuona Freeman amekengeuka kiasi kwamba umeamua sasa kuja hadharani kusema kwamba mwenyekiti unatupeleka shimoni? Swali la tatu, wewe umeeleza hapa kwamba uko radhi kugombana hata na ndugu zako kwa ajili ya hii kozi. Hili swala la Wenje umesema juu juu tu. Kama kweli uko serious kutaka kukiokoa chama hiki, waambie wanachama wako na Watanzania Wenje alifanya nini kuwafikisha hapa ambapo wote mnakiri amewafikisha.